Tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2020, siku ya Jumatano, siku nyingine tena ambayo tumeweza kukutana kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti yaliyoweza kuandikwa siku ya hapa leo, na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Katika eneo hili tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupitisha kwenye hivyo vichwa vya habari vya magazeti hayo ambayo yameweza kuandikwa kwa uzuri zaidi. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi mwanzo mpaka tamati pale tutapokwenda kuhitimisha kutazama kwa pamoja vichwa hivi vya habari vya haya magazeti ambayo tuko nayo siku ya hapa ya leo. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga, na sasa nianze kutazama hayo magazeti ambayo tuko nayo hapa katika vichwa vyake vya habari katika kurasa za mbele na nyuma, lakini zaidi katika kurasa za mbele. Na hapa moja kwa moja nalo gazeti la Mwananchi Jumatano Disemba 2, 2020 imeandika mshike mshike wa bunge waliofukuzwa Chadema ni wale 19 wa viti maalum, waeleza watakavyopambana kudai haki yao ndani ya chama. Mdee aeleza sababu ya bunge hao kutokwenda mbele ya kamati kuu iliyowavua wanachama. Simulizi wanaoishi na VVU zaidi ya miaka 15. Habari ipo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Ngoma nzito uchaguzi CCM umea Morogoro, habari katika ukurasa wa pili. Wanafunzi 22 mwalimu wapigwa radi wapi huko, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mwananchi imeweza kuandika taarifa hiyo. Simba Sports yapewa silaha nzito, habari ya kimichezo katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema hoteli ya Nguridoto yageuzwa hosteli ya wanafunzi, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani na uzuri wa taarifa hiyo. Sasa gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika sakata la viti maalum limeisha hilo, Chadema yakata mzizi wa fitna, Mdee wenzake wazidi kutapatapa, uteuzi wa Polepole siri zito, Makonda mtaka Hapi watajwa. Habari katika gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo katika ukurasa wa 3 limeweza kuandika habari hiyo, na katika ukurasa wa pili habari hii hapa ipo ndani ya gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Tazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hapa lenyewe linaandika kina Mdee tuko tayari kwa lolote, kukata rufani kwa chama, mjadala mkali mitandaoni, Profesa Baregu afunguka. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Majaliwa ataja sababu kushuka maambukizi VVU, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wanafunzi 3544 wapata mikopo bilioni 11 au 300, habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. NBS yaokoa bilioni 2 sensa ya mifugo uvuvi kilimo, habari katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwandishi wa Nipashe atunukiwa tuzo, habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii limeweza kuandika taarifa hiyo kwa uzuri zaidi. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania lenyewe limeandika Majaliwa asema vifo vya ukimwi vimepungua nchini, habari katika ukurasa wa 3. Halima Mdee hatuondoki Chadema tunakata rufaa, habari hiyo imeelezwa katika gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Mkataba wa matumizi ya Kiswahili katika shule za Afrika Kusini kusainiwa 2021, habari katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Dodoma tajwa mkoa hatarishi yenye maambukizi ya ukimwi, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti ya Tanzanite Fahari ya Tanzania kuhusiana na Dodoma kutajwa moja kati ya mikoa hatarishi kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Habari hiyo ipo katika gazeti hilo la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Sasa ninalo gazeti la Jamvi la Habari lenyewe, habari kubwa limeandika maswali mazito kamati kuu Chadema, Halima Mdee wenzake wahoji mbona uchaguzi zilizopita walipinga matokeo lakini wakapeleka wabunge. Habari nyingine ameendelea kuhoji kusema kuwa kwa nini mbunge aliyechaguliwa hakufukuzwa licha ya kwamba chama kilazimika kutopeleka wabunge. Hoja ya tatu akahoji kwa kusema wasema hawataondoka Chadema, wajipanga kukata rufaa baraza kuu kupinga adhabu ya kufukuzwa. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Majaliwa, vifo vitokanavyo na ukimwi vimepungua nchini. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Dr. Mwinyi awahakikishia uwekezaji mazingira bora Zanzibar. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Hapa kuna habari ya michezo imeandika Mwakinyo abakiza nyota 2 kufikia viwango vya kina Manny Pacquiao. Du, habari hiyo katika ukurasa wa 22. Habari ya burudani nasema BASATA ipongeza makumbusho ya taifa. Habari katika ukurasa wa 23 ya gazeti la Jamvi la Habari. Sasa ninalo gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi limeandika Halima Mdee hatung'oki Chadema, tunakwenda kukata rufaa baraza kuu kabla ya kuisha siku 30. Amshukuru Mbowe kwa kuwatambua kuwa majembe ya kazi, tumeoga matuzi ya kutosha, ila tunaamini tutamaliza hili ndani ya chama. Wameweza kusema hivyo wabunge hao ambao pengine wamefutiwa wanachama ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Majaliwa asema mipango ya serikali yapunguza maambukizi ya ukimwi. Habari imeandikwa ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi.
Serikali yaguswa na juhudi za Huawei kukuza tehama nchini. TARURA yatatua kero za wananchi manispaa ya Lindi. Lakini Azam FC tunahitaji ubingwa. Habari hiyo ipo katika ukurasa 24, habari ya michezo ndani ya gazeti ya Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Geukia magazeti yaliyoandika habari za michezo na burudani. Gazeti la Dimba leo Jumatano tarehe 2 mwezi wa 12 2020 imeandika nahodha Petu aomba kampani Yanga, uso kwa uso Mo Okwi wakutana da atinga na Waganda watatu Mgana mmoja. Habari ipo. Lakini Chris Mugalu fiti kurejea dimbani, Yanga yafungua mtambo wa mabao, shooting kazi wanayo Jumapili. Habari katika ukurasa wa pili. Sosha tumbo joto Tuchel katika ukurasa wa 16 habari hii ipo. Lakini habari nyingine nasema Dondo Inter wamkazia Buti Giroud, lakini Bale Chambo Dila Torres, habari katika ukurasa wa 15 ndani ya gazeti hili la Dimba leo siku ya Jumatano. Gazeti la Champion lenyewe limeandika striker Mghana atua rada za Yanga, aelezwa atamaliza tatizo la ufungaji, kazi yapewa pointi 15 za kufungia mwaka 2020. Mugalu ashusha striker wa mabao Simba. Boko Kagere nao watajwa, jembe la mabao Yanga latoa kimataifa kimafia usiku. Habari hii ipo na gazeti la Champion. Kisa matokeo ya Al Ahly, Petu hachomoki kwa Simba da. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Champion. Ngorongoro Uganda ni fainali ya rekodi leo. Habari hii ndani ya gazeti la Champion leo Jumatano, michezo na burudani. Habari ya gazeti nyingine ambazo zimeweza kuandikwa katika masuala ya michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti hapa ndo nahitimisha nalo. Kata kiu ya michezo na burudani imeandika Simba hairembi, wapiga tizi Airport waonyeshwa beki mpya, lakini mpo Yanga wana jambo lao. Kigogo TFF afurahia aitaja Simba, lakini George kocha mpya Azam, Manara waganga waliua Simba. Habari hiyo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Licha ya tatizo Arsenal liko hapa, vijana wa Julio wanabeba kombe leo. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kufikia hapo tumekwisha kuhitimisha kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kutufikia hapa ile hapa leo siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2020, na hii ilikuwa ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Unayo nafasi ya kuendelea kuwa karibu nasi na kusalia nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zimejiri zaidi. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa fursa ya moja kwa moja kupata taarifa na notifications mbalimbali kuweza kufikia. Lakini zaidi tukutane kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri. Unayo nafasi pia kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Tucheki @UhondoTV, utakuwa umefanya vizuri zaidi. Asante, hadi wakati mwingine. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga.